Mke wangu mwenyewe huyo. Hapo kuwa na amani, kuwa free nation. Bwana. Ngoja ni nani hapa? Nakuja.
Jamani, taratibu huko ndani. Nije babi mdogo huyu.
Mambo.
Apoa, karibuni.
Asante.
Karibuni tupo.
Asante.
Asante.
Ana taarifa zenu mimi ninazo. Mjomba yetu, yeah.
Taarifa zipi? Taarifa zipi?
Mjomba wenu ameniambia nyie si ndio mpwa zake ambao amewatoa vijijini kuja kuwasaidia. Kwa hiyo muwe na amani, yani sijisikie vibaya, muwe huru kabisa. Karibuni tupo.
Yuko wapi?
Yupo ndani mume wangu.
Ndo mume wako? Wewe unamjua yule ni mume wako?
Ndio, ndo mume wangu. Au mimi nafanana na mwanaume? Au yeye anafanana na mwanamke?
Ndo amekwambia hivyo?
Ndio.
Kakwambia kwamba sisi ametutoa?
Amewatoa vijijini amekuja kuwasaidia.
Nisikilize dadangu kitu, nikwambie kitu, si ndivyo? Epuka matapeli.
Una maana gani?
Wewe Suda. Unasema?
Sasa mjomba, mimi nikuulize, subiri.
Unangoja wewe unasemaje?
Subiri, mimi nikuulize kitu mjomba. Nini kinaendelea? Yaani kitu gani hichi?
Baby, naomba uongee ukweli. Maana naona huyu ananiambia mara mimi sijui sifai kuwa na wewe.
Sikiliza. Amesema
Eti mimi sifai kuwa na wewe.
hivi nyinyi mbona mnanifuatafuata kwenye maisha yangu?
Mjomba, hapa ni kwako?
Wapi?
Hapa.
Ni kwa nani?
Ni kwako?
Ni kwa nani?
Hapa ni kwako?
Wewe ni nani?
Wewe ni mjomba wangu.
Sasa kwa mjomba ni kwa nani? Kwa mjomba ni kwa nani?
Wewe kwako kijijini kule?
Kwa mjomba ni kwa nani? Je?
Hebu mjomba sikiliza.
Jibu swali.
Nisikilize.
Ngoja.
Nisikilize.
Kwa mjomba ni kwa nani?
Kwa mjomba ni kwetu. Ni kwetu, sio kwangu.
Subiri, jibu swali. Kwa mjomba je, ni kwa nani je?
Kwa mjomba ni kwetu.
Ni kweli?
Yeah.
Sawa.
Sikiliza mjomba, nikwambie kitu.
Mama endelea kuosha vyombo bana.
Nisikilize, sio ndio kuosha vyombo. Unajua hizi tabia unazozifanya hapa mtaani, usije kutuletea si shida. Wewe huku ni mgeni. Sisi huku ni wenyeji. Hizi tabia zako hizi sio nzuri. Wewe dadangu, ukweli ni kwamba huyu hapa mimi kweli ni mjomba wangu, ila kaja huku kwa ajili ya matibabu.
Hem, subiri.
We kumbe anakukonyeza. Anakukonyeza ili usizungumze ukweli.
Wewe
Bana Mombiba. Hebu naomba na mimi unisikilize.
Hebu
Hebu naomba kujua. Hapa ni kwako, ni kwa mjomba.
Huyu
yaani
ukweli ni kwamba njoo, sikiliza dadangu.
Brother Ken, njoo, njoo, njoo. Njoo.
wewe dada wewe.
Rudi hapa bwana.
Sikiliza dadangu, nisikilize. Epuka matapeli. Huyo hapa sio amekuja kutibiwa. Hahusiki na chochote.
Wewe rudi hapa, unajipeleka hapo, njoo.
Hahusiki na chochote hapa. Sasa umekuja umeshaingia humo ndani, sijui mara ameanza hadi hatua za kuoshiana vyombo.
Kaka, samahani. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sijui kama ulivyoniambia anajifanya yeye tapeli. Mimi ni tapeli mzoefu. Yaani yeye anajifunza. Hapa ni kwa nani?
Yaani huko yeye kwake kijijini huko Kasangezi.
Umemaliza. Hapa ni kwa nani?
Sio hapa.
Yaani hapa.
Mjibu basi.
Ona.
Kitu ni wewe
Angalia mshenzi mkubwa yeye hata hujui kujielezea.
Wewe
Mimi hii nyumba ni ya kwangu na wajomba zangu nawasaidia. Mimi ni mtu mwenye roho nzuri. Wewe una roho gani nzuri? Nilikuwa naiangalia hii kofia. Kofia gani mtu mwenye hela avae kofia ya hivi? Naangalia mashati na ili shati mimi napenda urithi wa babu yangu. Piskali zina gharama baba huko. Nashukuru Mungu tu wakati unaniokoa mwenzako nilikuwa nimelewa, sio akili zangu.
kumbe wewe kaka.
umesikia, unajua muziki mimi nawe takufa na wewe. Sasa hapa leo.
Usimtishe.
Wewe ngoja.
Wewe.
Usimtishe mjomba.
Nakwambia hivi.
Upo kwenye himaya yangu, usimtishe.
Mnajifanya si mko wawili kwa mtu mmoja. Mjomba.
Kumbe bana
Tulie.
Hivi mjomba, wewe unahisi unaokotokota wanawake ukipata maradhi shida ni kwa nani? Unaokotokota wanawake unawajua?
Hapa sijaoa kwani. Si ungekaa kimya nimeoa.
Umeoa, huyu ni wako. Huyu ni wako. Wewe mara ngapi wewe? Wewe unaoa mara ngapi?
Oa mara ngapi kipindi?
halafu kaka.
Unataka uoe mara ngapi? Tayari una mke. Huku sio umekuja kutibiwa.
Wapi?
Halafu kale ni kadogo, yaani katoto kama katokoto kake huyu mjomba.
Mjomba, tumia basi akili.
Asi mgonjwa ni demu, mgonjwa lazima.
Ongea naye, malizana naye, si mtu wako.
Sasa
Malizana naye, si mtu wako.
Niongeleshe. Ulikuwa unashika huu mwili wa mamako? Mwili wa bibi yako uwe? Hivyo ulizikwa ukafufuka? Mbona chasi na mimi?
Dadangu basi hali sister, basi.
wewe
Naombeni mniache.
Wewe hapana.
Naombeni mniache.
sikiliza.
Hapana, sikia.
Nani msheke ibegi.
Hapana.
Msheke ibegi.
Ona, sikiliza, umeelewa?
Ndio samahani, subiri.
Wewe huyu mwache, wewe nenda.
Sisi tuta
Naondoka na hivi viatu nitavaa.
Hapana, shida nini?
Nitavaa.
hapana mwache.
Kwa nini anichezee mimi?
Subiri.
Mwache bana wewe.
Siwezi. Niacheni.
Subiri, sikiza subiri.
Kumbe sasa kumbe tena unaanza
Subiri, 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 subiri.
Nani mzoee hivyo hivyo.
Subiri. Shida nini dadangu? Shida nini?
mashari.
Kanichezea huyu karibu siku ngapi? Wewe umenipa shilingi ngapi mimi?
Eh?
Ona na macho yake yalivyokuwa hivi jamani.
Sasa ngoja sasa.
Wewe.
Ndio hicho ulichokuwa nakitafuta.
Ngoja wewe tulia.
Ndio hicho
Niacheni.
Wewe na wewe.
ulichokuwa nakitafuta.
Nishike.
Mzoee mzoee.
Kumbe na wewe na wewe wewe na wewe.
Tuliza, tuliza.
Naondoka, lakini kama ukijua jifungie humo ndani kila siku. Siku ukitoka wewe, ama zako ama zangu, nitakuonyesha mimi ni mtoto wa mjini na nimeanza kuja kabla yako mbwa mmoja wewe.
Haya. Nicho hicho kwa kitaka. Hapa ni mjini mjomba. Unaambiwa hapa ni mjini. Kila kitu kina perfect. Umeona kilichotokea? Hapa ndo watoto wa mjini. Unajua wewe mjanja, wewe ndo wa mjini.
Umemuona?
Umeona ulichofanya? Sijui umeelewa? Umeelewa? Huyu hapa anarudi, huyu hapa.
Wewe na mimi.
Umechukulia poa eti.
Ona.
Umeona nilivyotaka kupangua? Make pale umeona nilivyotaka kupangua?
Ngoja nimuite. Unajua kupangua mshike.
Ngoja, wewe haya ogopa. Wewe, ngoja, ngoja.
Ngoja nimuite. Bana.
Jamani, mimi wajomba zangu nimewaita hapa. Nimewaita kikao hichi japo nimefanya kwa ghafla ghafla, mtanisamehe. Mimi jameni, kutokana na kukaa hapa mwenye Dar es Salaam kwa muda kidogo, bila ukataji wa kiwi, kwa kweli imenitia kwenye maumivu makali. Sasa mimi hapa kama mnavyojua, nilioa hapa karibuni. Kuoa penyewe kiukweli sikuwa nani shirikisha, lakini huyu jamaa alinionea huruma, ni mjomba, ni kama ni rafiki yenu, maana yeye ni mjomba. Kwa hiyo nikamwambia matatizo yangu, akanitafutia mwanamke wa kuoa. Huyu ndo alimtafuta. Mimi nikaishi hapa na maule mwanamke kama siku mbili tatu, ndio mimi mkatokea. Kwa kweli hiyo kuto kuwashirikisha, hilo ni kosa, hilo penyewe ni kosa. Lakini yule mwanamke alivyoondoka wajomba, mpaka sasa mnaona wenyewe, yaani upikaji umeona bana ni mgumu. Nyinyi wenyewe mnaona upikaji wetu, mara apike huyu, mara apike huyu. Yule mwanamke alikuwa anapiga deki, anaosha vyombo, anafua, eh? Alikuwa anatusaidia kwa kweli. Sasa mimi nilikuwa naomba wajomba zangu, na mimi mnionee huruma, mimi kwa kweli umri umeenda, na mimi nimalizie malizie pa kuoa. Umeona? Mimi kwa kweli kiukweli kabisa mimi niwadanganya, nina mke huko Kasangezi. Yule mke bwana, mimi tuliachana miaka kama mingapi? Kama miaka 4 imeisha. Tuliachana. Kwa hiyo huko Kasangezi mimi sina mke. Hata ningeoa hapa, yani ndio ingekuwa ni fresh. Kuoa mtoto wa darasa, mnaoa mtoto wa kwenye mjini.
Sasa shida ni kwamba, unasikia Azizi?
Sasa mimi nilikuwa naomba.
Ndio maana nikasema nikuite na wewe. Shida ni kwamba mimi nachojiuliza kwa nini mjomba anang'ang'ania yule yule mwanamke. Nikamwambia kama unahitaji kuoa, yule anachokuelezea hapa, anachokisema hapa, nimeshaongea naye sana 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 sana. Ila mimi nikamwambiaje, kama unataka kuoa, ni kweli anachokisema ni kweli. Humu ndani tunakaa wenyewe, kupika, muda mwingine tunakuwa busy, kwa hiyo ukiangalia umri umeenda, muda mwingine kule mwisho aje aungue, umeelewa? Nikamwambiaje, yule mwanamke mimi nilivyomuona hata akili yake yaani astahiki, yani si mwanamke ambaye anastaa. Tumtafutie mwanamke mtu mzima anayeendana na yeye.
Mimi nataka huyo ndo ana uchangamfu.
Lakini unasikia jambo zuri, hebu tumsikilize mjomba, sababu aidha kuna vitu ambavyo yeye ikampendeza mjomba.
Ndio mwenye uchangamfu.
Kwa hiyo huyu ni mtu mzima, tusimchagulie mwanamke.
Basi haina shida, basi sawa. Yule mtu tutamrudishaje hapa aliondoka kwa ugomvi? Wewe nimekusimulia kila kitu.
Yule mimi umenisimulia vizuri. Mimi si ndio ambaye nilimletea.
Sawa?
Mimi naweza kwenda kuongea na yule dada, nikamuomba vizuri, nikamwambia kwamba bwana mtaenda yameisha sasa hivi huo ugomvi wala nini,
Yameisha.
Kwa mimi niulize swali mjomba.
nendeni mkaishi kwa amani.
Mjomba, uko serious unataka kuoa?
Serious issue. Serious issue. Niko tayari.
Basi saa Azizi, kama inawezekana kikubwa tu ila mwambie tu yule awe na stara kidogo, hapa tuko na majirani tuishi vizuri. Alichokionyesha siku ile sio kizuri. Basi naomba kisije ikajirudia. Umeelewa?
Lakini kale kabinti bwana ni kastaarabu tu, sema tu labda ni masuala ya unywaji tu, kanapiga unywaji.
Mimi naomba tu mimi niongee. Maana nimekaa kimya lakini naona tu niongee. Mimi Sina neno, mjomba amemng'ang'ania yule binti, wewe mlete.
Sio kwamba nimemng'ang'ania, sijamng'ang'ania, nimemlavu so much.
Unempenda. Yaani umemlavi, umempenda.
Nimpenda.
Sawa?
Wewe mwenyewe mjomba, ulimuona wewe dada vizuri? Wewe
Unasikia anko?
Kwanza unasikia kaka?
ulimuona anavyomeremeta.
Umeona?
Sasa hapo umeona mimeremeto ya nje.
Kwanza unasikia?
Mimeremeto hiyo uliyoiona mimeremeto ya nje.
Mimi
Bado hujaona.
kwanza mimi nitapunguza.
Mjomba tawasumbua humu ndani.
Unasikia Sunda? Ukweli ni kwamba kwa yule binti kwa sababu ni wa kisasa, anko ni wa zamani. Kwa hiyo anko atakuwa amepata vitu vya kisasa.
Halafu
Umeelewa vinavyoendana na wakati.
Tunachanganya zamani na sasa.
unasikia wewe?
Kwa hiyo anko
Inatoka kitu cha development na hii.
Halafu na mimi nitapunguza kuwa nafanya yale makazi ya kuosha vyombo, kupika, na kwenda masokoni.
Onge.
huyu ndo mwosha vyombo wenu huyu.
Nina upikaji. Lakini humu ndani kila mtu anauza vyombo, kila mtu anapika.
Mimi huyu
Anavyoonekana na roast huyu.
Bwana, mimi naona kama kikao kiishe bana.
mimi najua wewe.
Kikao kiishe bana.
Basi sasa anko mimi nikamleta huyo.
Kafanye kazi. Kafanye kazi bana.
Si Azizi, ila kabla ya yote zingatia tuliongea nyuma.
Mungu akujalie.
Kamwambie kabisa yule dada,
Yule
Hana shida.
hii ni nyumba ya watu.
binti nyie, unasikia yuko hivi, naomba na washauri mara ya mwisho.
Hana shida.
Yule binti yuko sawa. Hata kuvaa kwake anavaa kisasa. Sasa hivi mabinti wanavaa hivyo. Tena hivyo mbona ni vizuri tu.
Haina shida, haina shida, ila tu zingatia Azizi.
Ya una
Mimi nitalia na wewe, zingatia. Mimi nimekubali kwa sababu ni mjomba wangu, nachokisema ni kweli, ila nilichokwambia
Halafu ifikie sehemu mzazi akipenda hebu tumwache.
Azizi nenda uhai. Unamwacha. Azizi nenda uhai bana. Unajua yule binti kwa uvaaji wake unakusababisha usikie kiu kila mara.
nisikilize sangu. Nisikilize. Tusiongee sana, tusiongee sana. Kuna mambo mengi tukiwa tufanye hapa. Kuna sema tukiwa mimi niende, tusiongee sana. Issue ni kwamba na wewe ubadilike. Lawama lawama, yule ni mwanamke utaonekana mjinga. Lawama lawama zile si kuongea ongea sana. Ishi kama mwanamume anayejitambua.
Mbadilike. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Mimi naondoka.
Yeah, sawa. Wajomba zangu nawapenda. Suda, Suda, Sudan. Safi sana. Nyinyi ni wajomba zangu. Mjomba bana. Suda.
Naam.
Yaani wewe ni mjomba wangu unaojielewa sana.
Yaani mjomba, mimi nimekuja kutambua kitu kimoja, una akili sana, kumbe una upendo.
Mjomba.
Ulikuwa unanionea huruma na kwenda masokoni na kwenda mawapi, umeamua kumleta wewe.
Unaona? Wajomba zangu nyinyi. Yaani unasikia wajomba zangu? Nani?
Mjomba.
Njoo nikuoneshe na kanani kamoja. Yaani mjomba, mimi nawapendaga nyinyi tu ndo waga mnaji.